Mahali karibu, karibu Roho, mahali hapa, karibu Roho, mahali hapa, karibu, karibu Roho, mahali hapa, oh, karibu Roho, mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We thank God for giving us today.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo.
We thank God for bringing you into His presence.
Tunamshukuru Mungu kwa kukuleta wewe katika uwepo wake.
So God bless you for coming.
Mungu akubariki kwa kuja.
This morning is our last day of the 14 days fasting and prayers.
Na asubuhi ya leo ni siku ya mwisho ya siku 14 za kufunga na kuomba.
And today marks the day of Pentecost.
Na leo inathibitisha au tunafikia kilele cha siku ya Pentecost.
So the whole world, we are celebrating Pentecost Day today.
Na watu duniani kote wanasherehekea siku ya Pentecost leo.
And this morning, we want to pray.
Na asubuhi na siku ya leo tutakwenda kuomba.
So I want you to get yourself prepared
Na natamani wewe leo ujiandae
and be in the mood of prayer.
na uwe katika hali ya kuomba.
The Bible tells us that we should pray without ceasing.
Biblia inatuambia tuombe bila kukoma.
So this morning we are here to pray.
Na siku ya leo asubuhi tupo hapa kwa ajili ya kuomba.
But before we pray, I want us to hear the word of God.
Na kabla tujaomba, natamani tusikie neno la Mungu.
This morning I'm speaking on a very common text that I think all of us knows about.
Na siku ya leo nitaongea kwa mifano ambayo kila mtu anaijua.
But I pray this morning that the Lord will speak to us in a different way,
Na naomba Mungu asubuhi ya leo Mungu aongee na sisi kwa njia tofauti.
so that we will live here empowered
Na ili uondoke hapo ukiwa umejazwa.
and we will live here transformed.
Na tuondoke hapa tukiwa tumebadilishwa.
I'm speaking on the topic, but you shall receive power.
Ninaongelea kuhusu mada inasema utapokea nguvu.
But you shall receive power.
Kwamba utapokea nguvu.
We are reading from Acts chapter 1 verse 8.
Tunasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Acts chapter 1 verse 8.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. And you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
So I want you, oh, sorry. Hallelujah.
Amen.
I want you to tell somebody beside you that you are not going to leave here as you came.
Nataka umwambie jirani yako kwamba hautaondoka kama ulivyokuja.
You will go home with power.
Utaenda nyumbani ukiwa na nguvu.
Oh, tell somebody that you go home today with power.
Utaenda leo nyumbani na nguvu.
Oh, I saw this brother not saying it, so I want him to say it. You go home with power. Tell your brother beside you, you go home with power. Tell him.
Utaenda nyumbani na nguvu. Amen.
Hallelujah. Yeah. So this morning, I want our mind to come on power.
Na asubuhi ya leo natamani fahamu zetu zije kwenye nguvu.
There is a common proverb in Ghanaian language
Kuna msamiati mmoja katika lugha ya Kigana
which says that if you hear that they are selling power
kama utakaposikia ile siku anasema nguvu na hauna pesa,
and you don't have money, go and sell your mother to those who are selling the power.
Uende ukamuuze mama yako kwa wale wanaouza nguvu.
Take your mother. We know that all of us, we love our mothers, but you take your mother and go and sell her to those who are selling the power.
Nenda ukiwa hauna pesa. Najua kuna wakati wengine hawana pesa. Mpeleke mama yako kwa wale wanaouza mali.
When you get the power,
Utakapopata nguvu,
you use that same power to get your mother back.
utatumia hiyo hiyo nguvu kumrudisha mama yako.
So if you have power,
So kama una nguvu, una kila kitu.
you have everything. Oh, hallelujah.
Amen.
I said, when you have power, you have everything.
Ukiwa na nguvu una kila kitu.
Power is very sweet.
Nguvu ni tamu sana.
Let's even look at our political leaders.
Hebu tuangalie katika viongozi wetu wa kisiasa.
It is we who vote for them into power.
Ni sisi tunaowapigia kura kuwapa utawala.
But when they come into power,
Lakini wanapopokea zile nguvu wanatuongoza sote.
they control all of us. I remember once we went to a shop to buy something in Ghana.
Ninakumbuka siku tulivyoenda kununua vitu kwenye duka Ghana.
We were in the shop trying to find the things that we want to buy.
Tulikuwa tukizunguka tukitafuta vitu ambavyo tunataka kununua.
All of a sudden, the shop manager came to us and told all the customers in the shop that, please, I beg you, I want you to go out for some time. The first lady is coming to buy something here, so please go out. When she finishes, you can come in.
Kwa hiyo manager alikuja akatuambia, tafadhali nawaombeni, hebu mwendeni nje, yule kiongozi mkuu, mke wa kiongozi mkuu anakuja. Kwa hiyo hebu tokeni kwanza, akimaliza mtarudi.
The wife of the president is coming to buy.
Mke wa rais anakuja kununua.
So all of you go out.
Kwa nyote nendeni nje, ila atakapomaliza, kwa hiyo mtarudi.
When she finishes, then you can come in. We all are coming to buy the things. So
Na wote tulikuwa tumekuja kununua vitu na wote tunaenda kulipa,
all of us are going to pay. But one person came there.
lakini mtu mmoja alikuja pale na wale walikuwa
Because of her power, all of us were asked to go out so that the person can buy
watu wote tuliambiwa tuende nje. Kwa hiyo ili yule mtu aende kununua,
before the rest of us can get something.
ya, badala yetu turudi tena baadaye tu akiwa yeye ameshamaliza.
Power is the ability to exert influence, control, or do work.
Nguvu ni ule uwezo ambao unamsaidia, unamfanya mtu kuweza kufanya kazi, kuendesha na kuwa juu ya kila kitu.
If we say power, it is the ability to exert influence,
Kama tukisema nguvu, ni nguvu au uwezo wa kuwa na ule ushawishi,
control, or do work.
kuongoza au kufanya kazi.
So if you have power,
Kwa hiyo kama ukiwa na nguvu,
you can influence people.
unaweza kuwashawishi watu.
You can influence the way people even behave.
Unaweza ukawashawishi hata namna watu wanavyoishi.
If you have power, you can control how things should happen around you.
Kama una nguvu, ndio unaweza ukaongoza au ukawa juu ya vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwako.
If you have power, you can do work that others are struggling with so easy.
Ila kama una nguvu, unaweza ukafanya kazi ambayo kwa urahisi ambayo wengine wanafanya kwa kuhangaika, kwa sababu una nguvu.
Because you have power. The reason why our Lord Jesus Christ was able to succeed in his life on earth and reach his destination in heaven was that he had power.
Kitu ambacho kilimsaidia Yesu Kristo kuweza kuongoza hapa na kuweza kuyahimili maisha hapa duniani kwa sababu alikuwa na nguvu.
I pray this morning that you and I will have power to live our life on this earth
Ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba mimi na wewe tupate nguvu ili tusaidie kuishi katika hii dunia
and to succeed in our Christian life
na kufanikiwa katika maisha ya Ukristo
till we reach our destination in heaven.
ili tufike hatima yetu mbinguni.
Just as Jesus was able to go through this life
Kama Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kuishi katika maisha haya
and was able to reach his destination in heaven,
na akawa na uwezo wa kufikia hatima yake huko mbinguni,
we too need that same power
na sisi hivyo hivyo kwa hiyo nguvu
to be able to succeed.
tuwe na uwezo wa kufanikiwa.
Brethren, our Lord Jesus Christ lived on this earth for 33 years.
Na Biblia inasema kwamba Yesu Kristo aliishi hapa duniani na kwa miaka 33.
He staying on the earth made him aware of the problems that we face on the earth.
Na alikuja hapa akaishi hapa akawa na uwezo wa kutambua shida na changamoto tulizonazo.
He knew how It is for somebody to succeed in this life.
Akajua ni kiasi gani ni ngumu kwa mtu kufanikiwa katika haya maisha.
He knew how hard it is to make it in life without power.
Akaona, akajua kwamba ni kiasi gani ni ngumu kuweza kufanikiwa kupata au kupata mafanikio ukiwa hauna nguvu.
Especially when you are a child of God
Na kama Mkristo ukiwa ni mtoto wa Mungu
and you want to succeed in this life, the enemy will try every way
unataka kufanikiwa katika haya maisha, adui atajaribu katika kila njia kukuondoa wewe,
to disturb you because he knows that you are not in his camp
kwa sababu haupo katika himaya yake,
and he will not get you to destroy you.
na wewe hataweza kukuweza kukuangamiza.
For those who are in the world, he doesn't care about them
Na wale ambao wako duniani hawajui hawajali katika maisha.
because they are already like meat in his soup. He's about to eat them.
Ni kama tu watu ambao ni kama nyama ndani ya supu, eh?
But for us, he cannot get us.
Lakini katika sisi hawezi kutupata.
We are not part of him.
Hatuko katika.
So he will do everything possible to disturb us
Atatumia mbinu zozote kuweza kutuangamiza
so that we will not get to our destination, so that we will not achieve what God wants us to achieve.
ili tusifike hatima zetu, ili tusiweze kufikia ile hatima Mungu aliyotuandalia.
But if we have power, we will be able to overcome him.
Ila kama tuna nguvu tutaweza kumshinda,
Or we will be able to overcome him.
tutakuwa na uwezo wa kumshinda.
That is what Jesus used
Na hicho ndicho Yesu alitumia kuweza kumshinda.
to overcome him. So when Jesus was leaving the earth, he promised the disciples that I am going to give you power
Kwa Yesu alivyokuwa akiishi hapa duniani, aliwaahidi wanafunzi wake kwamba atakwenda kuwapa nguvu.
so that as I was able to overcome the enemy
Kwa kama yeye alivyokuwa na uwezo wa kushinda
and succeed in this life, you too will be able to go through.
na akafanikiwa katika maisha, na ninyi pia mtakuwa na uwezo wa kupitia hayo.
So he told the disciples that
Akawaambia watumishi wake kwamba
I am going to the Father, and I will not leave you as orphans.
ninaenda mbinguni kwa Baba, sitawaacha kama yatima, nitatuma Roho Mtakatifu, nitatuma Roho wangu Mtakatifu, nitatuma Roho wangu Mtakatifu.
I will send the Holy Spirit. Oh, I will send my Holy Spirit. I will send my Holy Spirit. So the scripture reading that we read in Acts chapter 1 verse 8 is what Jesus told them.
Kwa hiyo kitabu tulichosoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ndicho alichowaambia.
Jesus told them that, but you shall receive power
Yesu aliwaambia kwamba mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you.
Roho Mtakatifu atakapoajilia ninyi.
So without the Holy Spirit coming,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapowaingia watakuwa na nguvu.
there will be no power. So the power will come only when the Holy Spirit has come upon them.
Kwa nguvu itakuja mpaka pale Roho Mtakatifu alipoajilia kwao.
I pray this morning that the Holy Spirit will come upon us so that every one of us will receive power
Ninaomba siku ya leo ya kwamba Roho Mtakatifu aje juu yetu ili kila mmoja wetu aweze kupokea nguvu,
in order to succeed in our Christian journey
ili tufanikiwe katika maisha yetu ya utumishi na tuweze kufanikiwa katika maisha yetu.
and in order to make it in this life. How does the Holy Spirit come upon us?
Ni jinsi gani Roho Mtakatifu anakuja juu yetu?
There are four things that we need to do
Kuna vitu vinne ambavyo tunatakiwa tuvifanye
which will cause the Spirit of God to come upon us.
ambacho kitasababisha Roho Mtakatifu kuja kwetu.
The first among them is to repent of our sins and turn to God.
Kitu cha kwanza ni kutubu dhambi zetu kwa mbele za Mungu.
When you read Acts chapter 2 verse 38,
Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Acts chapter 2 verse 38,
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Peter told the crowd at Jerusalem
Petro aliwaambia watu katika Yerusalemu
after the baptism of the Holy Spirit, and he was addressing the crowd.
baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu alikuwa akihubiri kwenye mataifa kwa watu.
He told the people that repent
Aliwaambia wale watu kwamba tubuni
and turn to God,
na nenda mbele za Mungu
then you shall receive the gift of the Holy Spirit.
na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
So the first thing that we need to do to receive the gift of the Holy Spirit
Kwa kitu cha kwanza tutakachotakiwa kufanya ili tupate kipawa cha Roho Mtakatifu
is to repent of our sins and turn to God.
ni kutubu dhambi zetu na mbele za Mungu.
So when we repent and turn to God
Na tunapotubu na kujisalimisha kwa Mungu na tukampa maisha yetu na tukampa mioyo yetu, atatupa kipawa cha Roho Mtakatifu.
and give our lives to Him and give our hearts to Him, He will give us the gift of the Spirit. Oh, hallelujah.
Amen.
I pray this morning that if we are in any sin,
Na ninamwomba asubuhi ya leo kama tukiwa katika hali hiyo,
may the Holy Spirit help us to repent.
na Roho Mtakatifu atusaidie sisi kutubu.
May the Holy Spirit strengthen us to repent
Roho Mtakatifu atutie nguvu sisi tuweze kutubu
so that we can receive the gift from God, which is the Holy Spirit.
ili tupate zawadi au kipawa kutoka kwa Mungu ambacho ni Roho Mtakatifu.
Oh, hallelujah.
Amen.
The second thing that we need to do in order to receive the Holy Spirit is to desire for the Spirit.
Kitu cha pili ambacho tulikuwa tufanye ili tupate Roho Mtakatifu ni kuwa na shauku ya Roho Mtakatifu.
Desire for the Holy Spirit.
Tuwe na shauku au hamu ya Roho Mtakatifu.
Have the edge, have the taste, have the desire that I have to get the Holy Spirit.
Kuwa na shauku ya kwamba natakiwa nipate Roho Mtakatifu.
When you read 1 Corinthians chapter 14 verse 1, it says, desire for spiritual gifts.
Tunaposoma kitabu cha Wakorinto sura Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza anasema tuwe na hamu ya kumpata Roho Mtakatifu.
Let the Holy Spirit know that you desire Him, you want Him, you need Him more than anything in this life.
Hebu ufanye Roho Mtakatifu ajue ya kwamba unamhitaji zaidi ya kitu chochote.
Let Him know that without Him you cannot do anything.
Hebu fanya kwamba Roho Mtakatifu ajue kwamba bila yeye wewe si kitu.
There is a song that we normally sing that we depend on you, Holy Spirit. We have no power of our own.
Kuna wimbo ambao huwa tunaimba ambapo tuna haja nawe Roho Mtakatifu, sisi si kitu bila wewe.
We have no power of our own.
Hatuna nguvu juu yake.
And we need the Holy Spirit to empower us.
Na tunahitaji Roho Mtakatifu atujaze.
Because the world is scary.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anajali.
There are a lot of bad things in the world.
Kuna vita nyingi duniani.
Without the Holy Spirit, my brothers and sisters, you cannot make it.
Bila Roho Mtakatifu, ndugu zangu, hatuwezi.
So we need Him, so we should make Him aware that He's our number one priority in life.
Kwa tunatakiwa tumfanye yeye kuwa namba moja katika maisha yetu.
We need the Holy Ghost more than food.
Tunahitaji Roho Mtakatifu zaidi ya chakula.
We need the Holy Spirit more than money.
Tunahitaji Roho Mtakatifu zaidi ya fedha.
Without Him, you will not be able to make it.
Bila yeye hautaweza kufanikiwa.
Oh, hallelujah.
Amen.
The third thing that we have to do to receive the gift of the Spirit
Kitu cha tatu ambacho tunatakiwa tufanye ili tupate Roho Mtakatifu
is to know more about the Holy Spirit.
ni kujua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu.
To listen to Him, to study about Him.
Kumsikiliza na kumsoma kuhusu yeye.
To listen to messages about Him.
Kusikiliza ujumbe zinazomhusu.
By the grace of God, most of us here can read.
Na kwa neema ya Mungu miongoni mwetu hapa wote tunaweza tukasoma.
To and be empowered by the Spirit, let's read more about the Spirit
Kwa ili tujaze nguvu ya Roho Mtakatifu, hebu tusome zaidi kuhusu Roho Mtakatifu kutoka katika vifungu vya Biblia.
from the scriptures. And let's listen to messages about the Holy Spirit.
Na tusikilize katika ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu
Just as we are listening this morning.
kama tunavyosikiliza siku ya leo.
The Bible tells us in Acts chapter 19.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo sura ya 19.
Acts 19:2.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa pili.
Acts chapter 19 verse 2.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa pili.
And verses 5 to 6.
Kitabu wa mstari wa 5 mpaka wa 6.
So you can write it, we will not read.
Utaandika basi utasoma.
Acts chapter 19, 2, 5 to 6. 2 alone, then 5 to 6.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 2, alafu utaenda mstari wa 5 na wa 6.
During the missionary journey of Paul,
Wakati wa wamishonari
he went to Ephesus.
alienda kwa Waefeso.
And when he met the Christians there, the disciples there,
Alivyokutana na Wakristo na baadhi ya mitume,
he asked them about the Holy Spirit.
aliwauliza kuhusiana na Roho Mtakatifu
That after you were baptized, have you received the Holy Spirit?
kwamba nyinyi mmebatizwa, mmepokea Roho Mtakatifu?
And they told him that we don't even know anything about Holy Spirit.
Wakamwambia hatujui lolote kuhusu Roho Mtakatifu.
What is Holy Spirit?
Nini Roho Mtakatifu?
We have not even heard about it.
Hatujawahi kusikia kuhusu hicho.
So Paul started teaching them and telling them about the Spirit.
Kwa hiyo Paulo akaanza kuwafundisha, akaanza kuambia habari za Roho Mtakatifu.
And as they desired the Holy Spirit, he laid his hands upon them.
Na baada ya kuwa na haja ya Roho Mtakatifu akaweka mikono juu yao.
And the Bible says that all of them, all of them received the Holy Spirit.
Na Biblia inasema wote Wote walipokea Roho Mtakatifu.
I pray this morning that every one of us here will receive the Holy Spirit power.
Ninaomba siku ya leo ili kila mmoja wetu mahali hapa apokee Roho Mtakatifu.
Or will receive the Holy Spirit power.
Apokee Roho Mtakatifu.
As we are listening to words about the Spirit,
Na tunaposikia habari
as we are hearing messages about the Holy Spirit,
na tunaposikia ujumbe kwa Roho Mtakatifu,
may His power enter into our souls
na nguvu itaingia ndani ya roho zetu na nafsi zetu, na atatujaza nguvu yake.
and give us His baptism. The last thing that we can do to cause the Spirit to come into our hearts
Kitu cha nne ambacho kinaweza kumfanya Roho Mtakatifu aingie ndani ya nafsi zetu
is when we wait upon Him in prayer
ni pale tutakapomsubiri katika maombi na katika kufunga.
and fasting. We have declared 14 days.
Na tumeomba siku 14 na tunamalizia siku ya leo, na tunamuomba Mungu akuomba.
We are ending today. We declared a fast. We stopped eating food
Tulizuia kula
in order to eat Christ, in order to eat Holy Ghost, so that our inner man
ili tumpate Kristo, tumle Kristo, ili tumle Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili mtu wetu wa ndani awe na nguvu, awe na nguvu.
will become big, will become strong. So this morning, as we are climaxing our 14 days,
Kwa kama siku ya leo tulivyofikia kilele cha siku 14, tunaenda kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
we are going to pray for the Holy Spirit. Because when we pray for Him, when we desire after Him, He will come upon us.
Na tunapokwenda kuomba kwa ajili yake, tutakapokuwa na haja yake, atakuja juu yetu.
So one of the things that we do for the Holy Spirit to come into our heart
Na kitu ambacho tunatakiwa tufanye ili Roho Mtakatifu aje ndani ya nafsi zetu ni kufunga na kuomba.
is to fast and pray. We need to wait upon Him.
Na tunatakiwa tumsubiri.
As we are waiting and studying His word and praying,
Na tunapoendelea kumsubiri na tukisimama kwa kuomba, atakuja juu yetu.
He will come upon us. The Bible tells us that on the day of Pentecost,
Biblia inatuambia ile siku ya Pentekoste
the disciples has met for 10 days.
watu walikutana, au mitume wale walikutana kwa siku 10.
They have gathered, waiting for the Spirit.
Walikuwa wamekusanyika. Walikuwa wanasubiri Roho Mtakatifu.
They were in prayers.
Walikuwa katika maombi, walikuwa katika kufunga, na walikuwa wamesoma neno la Mungu.
They were in fasting. They were studying the word. And that day, because they were praying for Him, He came upon them.
Na ile siku wakati wakiwa wanamuomba, akaja juu yao, akaja juu yao na nguvu za ajabu,
Or He came upon them in a mighty power. And their lives were transformed.
na maisha yao yalibadilishwa.
Hallelujah.
Amen.
How did the Holy Spirit empower Jesus in his life on earth to succeed?
Ni namna gani Roho Mtakatifu alimjaza Yesu Kristo katika maisha yake kuweza kufanikiwa?
Brothers and sisters in the Lord,
Dada zangu na kaka zangu katika Kristo,
the only one that we are learning from is Jesus.
na mtu pekee ambaye tunajifunza kwake ni Yesu Kristo.
He is our perfect example.
Huyu ndiye mfano wetu kamili.
And the good news is that he has ever lived on this earth.
Na ujumbe na habari njema ni kwamba alikuwa akiishi katika dunia.
And he knows the challenges and the troubles of this world.
Anajua changamoto na shida za hii dunia.
That is why he has told us that when we receive the Spirit,
Ndio maana alisema tutakapopokea Roho Mtakatifu,
when the Holy Spirit comes upon us, we will receive power.
Roho Mtakatifu atakapokuja juu yetu, tutapokea nguvu, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kushinda,
Power to succeed. Power to win. Power to live a victorious Christian life.
kuishi, nguvu ya kutusaidia kuishi maisha ya ushindi.
So if you want to be victorious as a Christian,
Ili sasa uwe mshindi kama Mkristo,
you cannot do it without the Spirit.
huwezi kufanya bila Roho Mtakatifu.
He, Jesus, did it because the Spirit of God was upon him.
Yesu Kristo mwenyewe alichukua kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
So this morning we are looking at three areas that the Holy Spirit the Holy Spirit empowered Jesus to be able to succeed in his Christian journey.
Na asubuhi ya leo tutaangalia nyanja tatu au maeneo matatu ambao Roho Mtakatifu alimjaza Yesu Kristo na kumfanya aweze.
Number one, the Holy Spirit gave Jesus power to overcome sin and Satan.
Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu alimsaidia Yesu kuweza kushinda shetani na dhambi.
The Holy Spirit empowered Jesus to overcome sin and Satan.
Roho Mtakatifu alimwezesha au alimjaza Yesu ushindi wa kushinda shetani na dhambi.
When you read Matthew chapter 4 verse 1,
Unaposoma kitabu cha Marko, Matthew,
Matthew 4:1.
kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza,
The Bible says that the Spirit led Jesus into the wilderness to be tempted by Satan.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu nyikani ili aweze kujaribiwa,
But Satan couldn't overcome him.
lakini shetani hakuweza kumshinda.
With all his deception and lies.
Na licha ya kwamba alikuwa na udanganyifu na uongo mwingi,
Because the Spirit of God was with him.
kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake,
Because it was the Holy Spirit who led him there.
na alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyempeleka kule,
So the Spirit of God was with him.
kwamba Roho Mtakatifu alikuwa juu yake,
The Spirit of God was in him.
nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake.
So when the devil wanted to deceive him,
Kwa hiyo shetani alipojaribu kumdanganya tu hakushinda.
he couldn't. The Bible says that he's the only one who lived on this earth and never tasted sin.
Biblia inasema ni yeye peke yake aliyeishi kwenye dunia na wala hakuingia katika dhambi.
Jesus lived on this earth.
Yesu aliishi katika hii dunia.
People insulted him.
Watu walimsema kwa ubaya,
People even pierced him.
wengine walimpiga,
But the Bible says that he never sinned.
lakini Biblia inasema hakuwahi kutenda dhambi.
Do you know why? Do you know why he didn't sin?
Unajua kwa nini hakuwahi kutenda dhambi?
God has given him power over sin.
Mungu alimpa nguvu ndani yake,
And that power came from the Holy Spirit.
na ile nguvu alikuja kwa Roho Mtakatifu.
Oh, I pray that the Holy Spirit will come upon us this morning.
Ninaomba asubuhi ya leo tupate nguvu ya Roho Mtakatifu,
So that whatever sin that has become a burden on us,
ya kwamba ile dhambi ambayo imekuwa ni mzigo kwetu,
whatever sin that the devil is using to tempt us,
ile nguvu, ile dhambi ambayo shetani anaitumia kutujaribu sisi, ili sisi nasi tupate uwezo wa kushinda, ili nasi tupate uwezo wa kuishi.
we will be able to overcome it. Oh, we will be able to overcome it. This morning, we will not allow sin to make us slaves.
Na leo hatutaruhusu dhambi tufanye watumwa,
We are going to have power over him.
tutakuwa na nguvu dhidi yake,
And that power will come from the Holy Spirit.
na ile nguvu itakuja kupitia Roho Mtakatifu.
It was that same power that gave Jesus authority over sin.
Ni ile nguvu hiyo hiyo ambayo ilimpa Yesu uwezo dhidi ya dhambi na mauti.
He was with him, and he gave him power to overcome the world, to overcome Satan.
Ilikuwa juu yake, na alikuwa amempa nguvu kuweza kushinda ulimwengu, kumshinda shetani.
If without the Spirit's power,
Kama sio kwa nguvu ya Roho,
we will never be able to overcome the enemy,
hatutakuwa na uwezo wa kumshinda adui,
because he is strong.
kwa sababu ana nguvu.
But the power that God gives us,
Kwa ila nguvu ambayo Mungu anatupa sisi,
which is his Spirit,
ambao ni roho ile,
is called incomparable great power.
ni nguvu isiyolinganishwa,
Incomparable great power.
ni nguvu ya ajabu isiyolinganishwa.
The Holy Spirit power has no size.
Roho Mtakatifu hana alama,
No power can be compared to him.
hakuna nguvu ambayo inaweza kulinganishwa nayo.
So if you have the Holy Spirit power, the gospel.
Kwa kama Roho Mtakatifu alimpa Yesu Kristo uwezo wa kuhubiri neno lake,
The Holy Spirit gave Jesus power to preach the gospel.
Yesu alipewa Roho Mtakatifu, alipewa nguvu na Roho Mtakatifu ya kuhubiri neno.
When you read Luke chapter 4 verse 18.
Tunaposoma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17.
Luke chapter 4 verse 18.
Luka 17, Luka 4 mstari wa 18.
Jesus gave his manifesto.
Yesu alikuja akathibitisha
When a politician is coming to office,
kwamba yule mwanasiasa alipokuja, akija ndani ya kwenye ofisi yako,
he tells the people what he's coming to do.
aliuliza nini anakuja kufanya.
This is the manifesto of Jesus.
Hii ni udhihirisho wa Yesu Kristo, kitu ambacho alikuwa anakuja kufanya.
What he was coming to do. He said, the Spirit of the Lord is upon me,
Alisema Roho wa Bwana yu juu yangu,
because he has anointed me
kwa sababu amenitia mafuta mimi
to preach the gospel to the poor.
kuhubiri neno la Mungu kwa maskini.
He has anointed me.
Amenitia upako,
His Spirit is upon me.
Roho wake uko juu yangu.
Oh, I pray this morning that the Spirit of God will come upon you.
Ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba Roho wa Mungu awe juu yako,
The Spirit of God will come upon the church,
ya kwamba Roho Mtakatifu aje juu ya kanisa,
because he will anoint us with power
kwa sababu ametujaza nguvu kuhubiri habari njema kwa mataifa.
to preach the good news to the poor. So Jesus said, the Spirit of God is upon me,
Yesu alisema kwamba Roho wa Mungu uko juu yangu, na kwa sababu amenipaka mafuta.
and he has anointed me. So the Spirit of God gave Jesus power to Preach the gospel.
Kwa Roho Mtakatifu alimpa Yesu uwezo wa kuhubiri Injili.
This morning, may we receive that same power
Na hiyo na asubuhi ya leo tupate hiyo nguvu
so that we will preach the gospel everywhere we go.
ya kwamba tukahubiri Injili popote tuendako.
We pray that the Spirit will give us boldness.
Naomba asubuhi ya leo kwamba Mungu Roho Mtakatifu atatupa ushindi.
The Spirit will take away shyness from us.
Mungu Roho Mtakatifu aondoa aibu juu yetu.
And He will give us courage and boldness.
Na atatupa uwezo na ujasiri
So that everywhere we go, in our homes, at our workplace, in our schools, in our communities, people will know that we are preachers.
ili kila tuendako, katika nyumba zetu, katika kazi zetu tunapofanya kazi, na katika shule, na katika jamii, na watu wajue kwamba sisi tunahubiri na tunahubiri ni Yesu juu yao, na kwamba tunahubiri Yesu juu yao.
And we will preach Christ to them. Or we will preach Christ to them. But this is what the Holy Spirit comes to do.
Na hichi ndicho Yesu Roho Mtakatifu alikuja kufanya.
That is why the Acts scripture says that when the Spirit comes upon you, you shall receive power.
Ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwenu mtapata nguvu
And you will be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the earth.
na mtakuwa mashuhuda katika Yerusalemu, katika Yuda, katika Samaria na katika misho ya dunia.
Oh, I pray this morning that as the Spirit is upon us, we will go out to preach.
Na naomba asubuhi ya leo ya kwamba ile Roho ikiwa juu yetu, twende nje tukahubiri,
We will go out to tell people about Jesus.
twende tukawaambie watu habari za Yesu.
But that is why the Spirit came,
Na hiyo ndio sababu Roho Mtakatifu alikuja kutujaza nguvu kuhubiri habari njema kwa mataifa au kwa watu wa
to empower us to preach the good news to the poor. At times we see those in the world as rich.
Na tunapokutana na mambo ya dunia kama wachawi,
But my brothers and sisters, let me tell you,
dada zangu na kaka zangu, acha niwaambie, kama hauna Yesu
if you don't have Jesus, you are the poorest person on earth.
wewe ni masikini kwenye hii nchi, kwa sababu bila Yesu hauna maisha.
Because without Christ, you have no life. In Him is life.
Katika yeye ni uhai.
So if you have that life, you have everything.
Kwa kama hauna huo uhai, ukiwa na huo uhai una kila kitu.
So let's see the people in the world that they are poor.
Kwa wale watu ambao wako duniani tuwasikia wakiwa
Just as when we see beggars begging and they look tattered, we become worried and think about, oh, look at this poor person. We should have this same eye for those who don't know Jesus.
kama tunavyowaona maombaomba njiani, wa kwamba tukikutana nao tunaonea huruma, tunatakiwa tuonee huruma vivyo hivyo wale watu ambao hawana Yesu.
Spiritually, they are tattered.
Ndani ya ulimwengu wa roho wamevamiwa.
Spiritually, they are poor.
Katika ulimwengu wa roho ni maskini, hawana chochote.
And they don't have anything. But Christ has anointed us
Lakini Yesu ametujaza nguvu ili tukahubiri habari njema,
to go and preach the good news to them. So that we will take over their poverty
na tutachukua ule maskini,
and give them the riches in Christ.
tutawapa utajiri ndani ya Yesu Kristo, tukawapa utajiri ndani ya Yesu Kristo.
Oh, and give them the riches in Christ. Oh, hallelujah.
Amen.
The third thing that the Holy Spirit helped Jesus or gave Jesus power for was power to do good works and miracles.
Na kitu cha tatu ambacho Roho Mtakatifu alimpa Yesu Kristo ni kufanya kazi njema na miujiza.
So the Holy Spirit gave Jesus power to do good works and miracles.
Na Roho Mtakatifu alimpa nguvu Yesu ya kufanya kazi njema na mambo mazuri na kufanya miujiza.
Let's read Acts chapter 10 verse 38.
Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 8.
Acts 10:38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Oh, hallelujah.
Amen.
He said how God anointed Jesus of Nazareth with Holy Spirit and power.
Anasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
The very day I understood this scripture, I was so happy.
Hii siku ambapo nilielewa huu mstari nilikuwa na furaha.
If you don't take care, you will just relate it only to Jesus.
Kama hautakuwa na umakini utadhani kwamba alikuwa anazungumzia kwa Yesu tu.
But I want to bring your mind to something here.
Nataka nikulete afahamu wako katika kwa kitu kimoja.
He said, Jesus of Nazareth.
Hebu weka Yesu Kristo wa Nazareth.
He was telling us where Jesus comes from.
Alikuwa anatuambia Yesu Kristo anakotokea.
And the moment somebody comes from somewhere,
Na kama mtu akitokea mahali fulani,
it may happen that that is where his parents comes from.
Inawezekana pia na wazazi wake ndiko wanakotokea.
The reason why you are Tanzanian is that your father and your mother are Tanzanians.
Sababu ya kwamba wewe ni Mtanzania ni kwa sababu mama yako na baba yako ni Watanzania.
So if they ask you, where do you come from, you tell them that I come from Tanzania.
Kwa watu watakapokuuliza unatokea wapi, utasema natokea Tanzania.
And if you come from Dodoma, and somebody asks you, where do you come from?
Na kama unatokea Dodoma na mtu akakuuliza wewe unatokea wapi,
Because your parents are from Dodoma, you tell the person, I come from Dodoma.
kwa kuwa wazazi wako wako Dodoma, utamwambia natokea Dodoma.
So this scripture was telling us that Jesus Christ is a human being.
Kwa hii andiko lilikuwa linatuambia Yesu Kristo alikuwa ni mwanadamu,
He is fully man because he comes from somewhere.
ni mtu kamili kabisa, kwa sababu alitokea mahali fulani.
So Jesus of Nazareth, if God anointed him,
Yesu wa Nazareti, kwa Mungu alivyomtia mafuta.
then Eric from Ghana,
Na si kwa mfano kutoka Ghana,
Revocatus from Tanzania,
Revocatus kutoka Tanzania,
the Holy Spirit can baptize you.
Roho Mtakatifu anaweza kukubatiza na akakupa nguvu
I can give you power. Just as he gave to Jesus as human,
kama alivyompa Yesu kama mwanadamu,
he can give that same power to you.
anaweza kukupa huyo huyo Roho kama kwako.
So today I want that scripture to change.
Nataka asubuhi ya leo ili andiko tulibadilishe, na sijui unakotokea,
I don't know where you come from, but I want you to put your hometown there.
lakini nataka ni uweke eneo lako hapa.
So where do you come from?
I'm from Kagera.
Kagera.
Yes.
So Majaliwa from Kagera.
Yeah.
See Majaliwa from Kagera.
Kwa hiyo angalia Majaliwa kutoka Kagera, ni jinsi gani Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
How God anointed him with Holy Spirit and power. Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
So this morning, I want you to put yourself in the scripture.
Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka ujiweke hapa katika ile andiko
That Eric from Ghana,
kwamba Eric kutoka Ghana,
how God anointed him with Holy Spirit and power.
jinsi gani Roho Mtakatifu alimtia mafuta kwa nguvu na
Oh, how God anointed you with Holy Spirit and power.
kwamba Mungu alivyomjaza akamtia mafuta kwa nguvu na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit and power is not for some special people,
Roho Mtakatifu na nguvu sio kwa ajili ya watu fulani,
but the power is for every believer.
kwa sababu ila nguvu ni kwa ajili ya kila mwamini.
So that same Spirit that was upon Jesus
Kwa Paulo akasema, ile andiko linasema kwamba ile nguvu ilikuwa juu ya Yesu Kristo.
is the same Spirit that is coming upon you.
Ni Roho huyo huyo ambaye anakuja juu yako.
Oh, it is the same Spirit that is coming into your life.
Ni Roho huyo huyo anayekuja juu yako.
If you believe this morning and desire for him, your story will be like this.
Na kama ukiamini asubuhi ya leo na ukawa na shauku juu yake, na stori yako itakuwa namna hii.
Oh, your story will be like this.
Stori yako itakuwa namna
The Bible says that God anointed Jesus of Nazareth
hii. Maandiko yanasema Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
with Holy Spirit and with power. Oh, hallelujah.
Amen.
And the Bible said that, and how he went around doing good.
Na maandiko yanasema alienda kufanya mambo mazuri.
Jesus went around doing good.
Alienda kila mahali akifanya mambo mazuri.
From today, you and I, by the power of the Spirit, we will go around.
Kuanzia leo mimi na wewe, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutakwenda kila kona, tutakwenda kila mahali tukifanya kazi njema, ili tuonyeshe upendo kwa watu, tukionyesha ukarimu kwa watu.
Oh, we will go around doing good works, showing love to people, showing kindness to people. Jesus went about doing good things.
Yesu alienda kila mahali akitenda mema.
He exhibited the virtues and the fruit of the Spirit.
Alikuwa akifanya vile kwa sababu ni matunda ya Roho Mtakatifu.
He was kind to people.
Alikuwa ni wema kwa watu, alikuwa ni mwenye upendo kwa watu, alisamehe watu kwa sababu Roho wa Mungu alikuja yake.
He was loving to people. He forgave people because the Spirit of God was with him. The reason why some of us, our heart is so hard that we can't even forgive is that the Spirit has not broken us yet.
Sababu ambayo inapelekea watu wengine pia hapa duniani tusisahau ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu.
But today, oh today, somebody should say today.
Lakini siku ya leo, kwa siku ya leo, mtu aseme siku ya leo, sema leo
Oh, say today, the Spirit will come upon you.
Roho Mtakatifu anakuja juu yako, na kuanzia leo
And from today, you begin to do good works.
utaanza kufanya mambo mema, utafanya kazi,
Oh, you will do good works. People will see Jesus in you.
watu wataona Yesu ndani yako, watu wataona tabia ya Yesu ndani yako.
People will see the character of Christ in you. That will not be the only thing that the Spirit will do.
Utafanya yale ambapo Roho ambaye atafanya.
But the Bible said that when the Spirit came upon Jesus and anointed him with power,
Maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu alipokuja juu ya Yesu Kristo akampa nguvu, na baada alifanya mambo mema
after doing good things, oh, he went about
na akaenda kila mahali
healing the sick,
akiponya wagonjwa,
casting out demons, because God was with him.
akiondoa pepo, kwa kuwa Mungu alikuwa naye.
Oh, because God was with him.
Alikuwa Mungu alikuwa naye.
This morning I am praying that the Lord God who came Who gave the Spirit to Christ Jesus
Na asubuhi ya leo ninaomba ile Roho aliyempa nguvu Yesu Kristo
to heal all manner of sicknesses
akaweza kuponya kila aina ya ugonjwa,
will give you that same power, so that you will heal those under the oppression of the devil.
atakupa roho kama huyo ya kwamba utaponya wale ambao wanavamiwa na adui,
You will heal every sickness.
utaponya kila magonjwa.
Because the Bible says that, and healing all who were under the power of the devil.
Na Biblia inasema kwamba akaponya wote walioonewa na Ibilisi,
Because God was with him.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
So this morning we are praying that the gift of the Spirit
Na asubuhi ya leo tunapoomba karama ya Roho Mtakatifu atakuja juu yetu.
will come upon us. We will be healing the sick.
Tutakuwa tukiponya wagonjwa, tutakuwa tukitoa unabii,
We will be prophesying. Our eyes will see mysteries.
macho yetu yataona maono.
Just as the Spirit came upon Jesus
Na kama Roho alivyokuja juu ya Yesu Kristo
and was able to do miracles.
akawa na uwezo wa kutenda miujiza.
From today, may signs and miracles follow us.
Kuanzia leo miujiza na matendo ya ajabu yawe juu yetu.
Oh, may signs and miracles follow us.
Matendo ya ishara na miujiza yote juu yetu.
We will pray for ourselves and our sicknesses will go.
Tutajiombea sisi na magonjwa yataondoka.
We will lay hands on others and they will be healed.
Tutaweka mikono juu na wao wataponywa.
Even our presence will scare demons.
Na kama nguvu ni kuogopa, kama sisi tunaogopa adui, uwepo wetu kama tunaogopa,
Our presence. When the Spirit comes upon us, He has an aroma like a perfume.
Roho Mtakatifu akiwa juu yetu ana harufu kama perfume, kama perfume.
Like a perfume. So when the Holy Spirit is fully upon us, even the enemy can smell our coming.
Kwa kama Roho Mtakatifu akiwa juu yetu, na hata magonjwa atakuwa anatusikia harufu.
Oh, I pray that the Spirit will come upon us.
Oh, ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu yetu, na kila mahali tutakapopita
So that wherever we pass, our enemies will scatter.
na watu
They will run away because of the aroma of the Spirit upon our lives.
maadui zetu wakimbie na kuogopa kwa sababu ya harufu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
This morning, may the Spirit of God come upon us
Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu awe juu yetu
for us to receive power.
ili sisi tupokee nguvu.
Jesus said, but you shall receive power
Yesu alisema ya kwamba tutapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you.
Roho Mtakatifu atakapoajilia ninyi.
It is not only enough to speak in tongues.
Sio tu Roho Mtakatifu kunena tu kwa lugha.
It is not only enough to be in the church,
Sio, haitoshi kuwa tu kanisani.
singing and dancing,
Tukiwa tunaimba na kucheza,
but we must be carriers of God's power.
tunatakiwa tuwe mashahidi katika Yesu Kristo.
Oh, we must be carriers of God's power.
Tuwe tumeambatana na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kila tunapokwenda tutakuwa mashahidi, tutaongoza,
So that everywhere we go, we will influence, we will control, and do extraordinary works.
tutafanya mambo ya ajabu.
This morning, may the Spirit come upon us.
Leo asubuhi ya leo Roho Mtakatifu juu yetu.
If you are here this morning and you desire the Spirit
Kama upo hapa asubuhi ya leo, hebu kuwa na haja ya kuwa na Roho Mtakatifu na nguvu yake.
and His power, I want you to be upstanding.
Na naomba tusimame.
I want you to be upstanding as we pray this morning.
Naomba tusimame. Na kama tunavyoenda kuomba asubuhi ya leo.
Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Roho shuka tena. Roho shuka tena. Roho shuka. Roho shuka tena. Roho, Roho shuka tena. Kama siku ya Pentekoste. Roho shuka
Mungu asubuhi ya leo tukimshukuru kwa kutupa Roho Mtakatifu,
And invite the Holy Spirit into our meeting this morning.
na tutahitaji Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
We know that He's already here.
Twende kwa kuwa yuko mahali hapa,
But we are asking Him to saturate the entire room with His presence,
na tunahitaji tu kutaka uwepo na ujazo katika nyumba yake,
so that we will not leave here as we came,
na kama tusije tukaondoka kama tulivyokuja, lakini atagusa kila mmoja mmoja.
but He will touch every one of us. Let's thank Him for His word.
Hebu twende tukamshukuru kwa ajili ya kazi yake.
Let's thank Him for coming to us.
Umwambie asante kwa kuwa amekuja juu yetu.
And let's let Him to take over the entire atmosphere.
Twende tukamwambie kwa sababu yuko katika maisha yetu.
Oh,
Ee Mungu Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana kwa uwepo wako. Asante Roho wa Bwana kwa nguvu zako.
Thank you, Father, for giving us your spirit.
Baba, ninashukuru kwa utendaji wako.
Thank you, Father, for giving us your spirit.
Baba, ninakushukuru kwa matendo yako.
Thank you, Jesus, for giving us your spirit.
Baba, ninakutukuza Yesu Kristo kwa kuwa umetujaza nguvu yako Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus, for giving us your spirit. Thank you, Holy Ghost, for coming to our midst.
Asante Roho Mtakatifu